Wakati karibia kujifungua mtoto wa pili mwenye alikufa, mimi nikamtuma Mombasa juu yeye mwenyewe aliogopa hospitali za Nairobi, alisema zinabadilishanga watoto.
True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Karibia kujifungua mtoto wa pili mwenye alikufa, mimi nikamtuma Mombasa juu yeye mwenyewe aliogopa hospitali za Nairobi, alisema zinabadilishanga watoto. So wakati alienda huko, mimi nikabaki hapa na hao watoto wawili, watoto wake. Huyu mwingine ni msichana mkubwa around 13 12 hapo, na kijana mdogo around 10 years. Na ule mwingine nikamwambia, msichana mwingine mwenye ni wangu na yeye sasa, nikamwambia enda na hao wawili, mimi nibaki na hao wakubwa kwa ajili ya shule, hawa baki hapa. Juu sasa nilikuwa free kidogo, sijaenda kazi sana, lakini nimeamua sasa nikae kidogo, nikae na watoto. Nikaomba ruhusa huko, nikakaa na hapo ndipo penyewe shida ilianzia. Nijipata nimelala na huyu msichana wake, nijipata nimelala na yeye.
Mtoto wa aliyekuwa mke wako. Kwa hiyo ni mtoto wako.
My step daughter
Ana umri ni mtoto wa miaka ngapi?
12 years.
Miaka 12.
Yeah, alikuwa 12 years. Nijipata nimelala na yeye. Na hiyo kitu ikapata kuendelea for 3 years. Mama hajui. But sasa hiyo kulala ikazidi kuendelea. Ndani ya miaka 3 tunalala na msichana, mama hajui.
Na mama yuko wapi?
Mama yuko hapo tu.
Kwa hiyo hiyo nyumba.
Yeah.
Mama yuko kwa hiyo nyumba, wewe uko hapo, mtoto yuko hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unamdhulumu huyu mtoto mdogo kingono ambaye ni mtoto wako, na mama yake yuko hapo na hajui kwa miaka 3.
Yeah. Yeah. Hajui. Kwa miaka 3. Hata wakati hizo makaratasi ziliandikwa hivyo ndivyo ziliandikwa.
Miaka 3 mko kwa nyumba moja na mama hajui.
Mama hakuwahi gundua hata kabisa. Na haikuwa ati ni kila siku tunalala. Jipata umelala na yeye na hata hujui nini nimekupeleka huko. Tena na mtoto niling'ang'ana kwa sababu mimi ndo nilimtoa Mombasa nikijua she is very bright.
Mtoto alikuwa shuleni.
I liked her brightness.
Hakuna kitu kinakujia akilini kwamba nachokifanya si kizuri.
Kiko. Especially ukishamaliza kulala na yeye unasikia
Kwa ukimaliza kumdhulumu ule mtoto, unajua kwamba nimekosea.
Na unasikia ninaenda nikaomba nikafunga, lakini wapi? Nikalilia Mungu niondolee hii ni mambo gani? Huyu ni mtoto nimetaka asome aende mbali kabisa. Now nikaanza kukuwa na other ideas. Nimtoe mikononi mwangu. Na si mrejeshe nyanyake juu nyanyake atanisumbua kila siku, pesa, pesa, pesa. Kaanza kufikiria vile naweza mpeleka ng'ambo. Yaani aniondokee nisilale naye. Kaanza kuorganize na marafiki zangu wenye wako ng'ambo ili aniondokee tu nisilale naye. Hapo ndio wakati ilikuja kugundulika ako na mimba. Wakati tumetafuta passport, tumetafuta mahali penye anafaa kwenda ng'ambo, lakini mtu ataenda kwa sababu
Ni mtoto na ana ujauzito. Mimba ni ya nani?
Hiyo ndio swali sasa. Wakati kulianza kuulizwa mimba ni ya nani, hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa.
Ilikuwaje ndio ikagundulika kwamba wewe ndio umekuwa ukimdhulumu mtoto kingono na wewe ni baba yake?
Mwalimu yeye ndiye alishikana na mama watoto na mtoto mwenyewe akanipeleka police station.
Mwalimu, mama mtoto na mtoto.
Na mtoto.
Na tunafaa kusema mwalimu, mke wako na mtoto wako.
Hivyo.
Hao ndio sasa walikupeleka police station. Mtoto alifunguka akamwambia ni wewe umekuwa ukimtendea unyama.
Mtoto akaenda akaeleza venye kulikuwa. Truth be told, in this generation 12 years kuna shida sana. All of a sudden mtoto amepotea. Alipotea tu pap.
Mtoto
Huyo mwenye ako mimba. Na mimba miezi ngapi?
5 amepotea.
5. Amepotea. Kenye kilitendeka, walienda huko wakanishtaki, wakaanza kutafuta ile siku yenye naweza patikana nishikwe. Na hii sasa ndani ya wiki kama 3 hivi ninatafuta kushikwa, mimi mwenyewe sijui na sijui nini inaendelea.
Okay.
After mtoto akapotea like 2 weeks, mimi nikatoka sasa nikaenda kutafuta mtoto ako wapi. Natafuta tu like a genuine parent.
Sasa huyu ameenda hapa. Ndio nakimbizana sasa kwa hizi police station zote around hapa Pipeline. Tafuta tu kote. Nimekimbia Villa, kuna mtoto. Nimekimbia ingine sijui kwa pale juu, kuna mtoto. Kimbia Njenga, hapo ndo penye nilishikiwa sasa.
Lakini mtoto amepotea wiki 2 zimepita, leo ndo unatafuta mtoto?
Wakati alipotea mwalimu, nikakimbia kwa shuleni juu alipotea ile siku ameenda shuleni. Nikakimbia kwa mwalimu. Sasa mwalimu akaanza kunichezea. Mtoto ako na watoto walimu wangu. Mwalimu amekuwa sure. What else do you need?
You cannot just sit back for 2 weeks and mtoto.
But I was asking even the mother. Nimwambia sasa wewe mtoto amekwambia umeenda wapi? Na ako wapi sahi? Mama yeye anaona amefurahi tu, anasema mtoto yuko tu. Sasa mimi nikashindwa hivi kunaendaje?
Ukaja ukashikwa. So wakati unatafuta mtoto,
Sasa hao wamejua penye mtoto yuko. Mimi peke yangu ndio sijui.
mtoto alikuwa wapi?
Sasa hiyo wamemficha sijui ati kwa mwalimu wake wapi kule kwingine.
Okay.
Kaa dakika kidogo ndio naona mwalimu na mtoto wanakuja. Nini mbaya? Wewe umekuwa ukilala na huyu mtoto for now 3 years. Nikajaribu ku move my machinery. Watu wangu najua zingine kwa hii dunia lazima kuwe na watu wako. Kasukuma ndugu zangu. Hao nao walikuwa wanakuja tu confirmation kuona kama nimeshikwa ama bado. Umeshikwa ukweli? Ameshikwa. Oh, hivyo ndio tulitaka. Na wakaenda.
Walitaka ushikwe ndugu zako.
Walitaka nishikwe.
Kesi ikaanza.
Kesi ikaanza. Mimi ni macho hapo, sijui ni macho. Kesi hata haikuweza kufanyika.
Umekaa gerezani muda gani?
Nimekaa gerezani 2 years 10 months.
Na ikawaje ukaweza kutoka? Na mimi najua kesi ya defilement huwa ni ngumu sana.
Ndio ni ngumu sana mtu kutoka because it's the word of the child against yours. Hawa juu walibeba vitu zangu zote, uoga wakashikwa nayo. They never appeared in court. Hawakuwahi kuja kotini.
Yaani hawakuwahi kuja kabisa baada ya wewe kushikwa?
Hawakuwahi kuja.
Ha?
Hakuna mtu yote alikanyaga kule.
Hakuna mtu?
Kuna mtoto, mwalimu, kuna mtu alikanyaga huko.
Mke wako, mtoto, mwalimu? Eh?
Hakuna.
Mke? Mtoto?
Na huyo mwalimu hakuna. Na si hata niliwatishia wasikuje, hapana. Wenyewe tu. Sina mtu mwenye anafanya na yeye kesi. The constitution requires that if there is nobody, no complainant, you have no reason to put me inside here. After about a 6 months of battling around the idea, she had to give in.
Hivyo ndo ulitoka.
Yeah.
Shiundu.
Yes, ma'am.
Paul Tabu Shiundu.
Yep.
Da, umenishangaza.
Yeah. Hiyo ndio maisha.
Asante.
Asanteni sana.
Anaitwa Paul Tabu Shiundu. Kisa chake umekisikia msikilizaji. Naomba nisiongeze mengi, nisiyeyushe yote tuliyozungumza. Haya ni makala ya True Story. Napata nafasi ya kuzungumza na ndugu zangu ambao walikuwa uraia wakavalia kunguru na tena wakarudi uraiani. Tupo nao, ni ndugu zetu, ni waume zetu, ni binamu zetu, ni wazazi wetu. Wakitoka gerezani tuwapokee, tuishi nao katika jamii. Hadi wakati mwingine nikizungumza na mwingine. Asante sana kwa kutegea. Mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.